Maadhimisho haya ya wiki ya msaada wa kisheria tumeshirikiana na wenzetu wa idara ya msaada wa kisheria kwa lengo na madhumuni kuunga mkono juhudi na maadhimisho kwa ujumla. Sisi ni wadau muhimu sana kwenye sekta ya sheria. Kwa hiyo mchango wetu kwa mara hii tumeamua kushiriki kwenye zoezi zima la usafi pamoja na shughuli nyingine ambazo zinaendelea. Kwa hiyo ushiriki wetu ni muhimu kwa sababu na sisi tunaunga mkono juhudi hizi, kwa sababu wale ambao tunawasimamia ni wahitaji wakubwa wa huduma msaada wa kisheria kwenye vizuizi. Kwa hiyo tumezoea huwa wenzetu hawa wanakuja vimafunzo kwa ajili ya kutoa msaada wa kisheria, lakini safari hii tumeamua kuyaadhimisha maadhimisho haya kwa utaratibu mwingine wa kushiriki kwenye shughuli za usafi ambao ni jambo muhimu katika maisha yetu.
Na una wito gani kwa taasisi nyingine katika mashirikiano kama haya?
Mimi niseme kwamba sekta ya sheria ni pana, ina wadau wengi. Tukishirikiana pamoja lengo litafikiwa. Kwa hiyo sisi kama ni sehemu ya wataka huduma tumeshiriki kwenye hili zoezi kwa lengo na madhumuni ya kuunga mkono hizi juhudi, lakini tunatoa wito na wenzetu. Kwa mfano, tuna chama cha wanasheria Zanzibar, kwa maana chama cha mawakili, tuna Zafela na wadau wengineo ambao pia ni sehemu ya toa huduma msaada wa kisheria. Kwa hiyo kwenye hizi shughuli za maadhimisho tukishirikiana pamoja, basi ule umoja wetu unaonekana kwa vitendo.
Kwa kweli tunafarijika, tumeupokea kwa furaha sana na tunafarijika sana kwa sababu hii inaonyesha yani mashirikiano yetu tuliokuwa nayo kati yetu sisi na watu wa sheria. Sababu pia huwa tunafanya nao kazi pamoja katika shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo tumefurahi na tumefarijika mno, hasa tukizingatia kwamba wagonjwa wetu mara nyingi unakuwa watu wengi wanawanyanyapaa. Kwa hiyo tukiona taasisi ambayo inakuwa inatupa priority kwenye maisha, huwa tunakuwa tunafarijika sana na tunajihisi kwamba kumbe wagonjwa wetu wanakuwa tunathaminiwa, maana yake afya ya akili inathaminiwa.
Tumeamua kufanya tukio hili ikiwa ni miongoni mwa shughuli za maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria, na katika wiki hii huwa tunafanya shughuli mbalimbali zile za kutoa msaada wa kisheria, lakini vile vile kufanya shughuli za kijamii. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa shughuli za kijamii ambazo zinafanywa na Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria kwa kushirikiana na wahusika wengine wa msaada wa kisheria. Na leo tumeshirikiana na Chuo cha Mafunzo Zanzibar, ambapo tumeona wametuunga mkono katika hili na tumehakikisha kwamba eneo hili la hospitali ya maradhi ya akili ya Kidongo Chekundu linakuwa safi, kwa sababu mazingira ambayo yako safi basi pia yanapelekea mambo mingi yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo tumeona kwamba tuungane pamoja ili kulisafisha eneo hili ili yale mafanikio manake yaweze kupatikana, kwa sababu msaada wa kisheria nao unahusika pia katika swala la mazingira. Msaada wa kisheria katika swala la mazingira. Inawezekana mwananchi anafanya uchafu, tayari kuna sheria, kuna kanuni zinamuongoza kwamba yeye labda asitupe taka nje labda eneo lake, anatakiwa aweke sehemu maalum. Kwa hiyo msaada wa kisheria katika eneo la kimazingira pia unapatikana. Kwa hiyo tunafanya shughuli pia za kijamii, lakini pia mazingira ni sehemu ya utoaji wa msaada wa kisheria.